Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Ethiopia, ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha timu ya wananchi Young Africans dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CBSA kutoka katika nchi ya Ethiopia. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo unachezwa siku ya Jumamosi ya Septemba 21 mwaka 2024, na mchezo huu moja kwa moja utakwenda kuanza majira ya saa 2:30 usiku pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Stadium, ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club anakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu wa mkondo wa pili hatua ya second preliminary round, ambapo ikumbukwe mchezo wa first round ambao klabu ya soka Yanga Sports Club walikutana na CBSA pale nchini Ethiopia. Klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Yanga Sports Club anakwenda kucheza mechi ya pili akiamini kwamba tayari ametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga Sports Club anahitaji kupata sare yote ile ama ushindi wa magoli yote ile ili kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika back to back, wakimaanisha kwamba msimu uliopita wametoka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka Yanga Sports Club na CBSA wamekutana mara moja. Katika mara moja hiyo ambayo CBSA wamekutana na Yanga Sports Club, basi Yanga ameibuka na ushindi. Kwa ndio hivyo Yanga ameshinda mechi zote kwa 100% alizokutana na CBSA. Kwa hiyo wanakwenda kukutana kwa mara ya pili tena, ambapo tunaona mechi itakuwa ni ya kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vyote viwili vimeweza kujipanga kuelekea katika mchezo huu ambao moja kwa moja utaamua ni klabu gani ambayo itakwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mpya 2024 2025. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania kuelekea katika mchezo huu na kuweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya CBSA. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CBSA kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kuweka wazi ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa marudiano wa CAF Champions League dhidi ya CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia ama Ethiopia National Bank. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Sports Club watakwenda kuwakosa. Nyota wa kwanza ambaye Yanga Sports Club watamkosa ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Sababu za Bakari Nondo Mwamnyeto kukosekana, amepata matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga wameweza kumpa ruhusa kwa ajili ya kwenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kitakaporejea jijini Dar es Salaam, kama atakuwa tayari kusolve matatizo yake ya kifamilia, basi ataungana na wachezaji wenzake. Lakini ndio hivyo, Nondo Mwamnyeto atakosekana kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Lakini nyota wa pili ambaye Yanga watamkosa ni Shekhan Khamis, mchezaji ambaye ameitwa timu ya taifa Tanzania chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo ndio hivyo, nyota Shekhan Khamis ni miongoni mwa nyota wa timu ya taifa Tanzania ambao wanakwenda kucheza mechi zile za CECAFA ambazo kwa mujibu wa kalenda ni muda wa mashindano chini ya umri wa miaka 20. Lakini nyota wa mwisho ambaye Yanga Sports Club watamkosa ni Faridi Musa Maliki Mtupisi, ambapo sababu za Farid Mussa Maliki kukosekana ni kwamba nyota huyu alipata majeraha na kuweza kufanyiwa operation ya goti. Kwa hiyo ndio hivyo, anaendelea kukosekana katika mechi ambazo Yanga Sports Club wanakwenda kuzicheza. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watatu wa kikosi cha Yanga Sports Club ambao wanatarajia kukosekana katika mchezo wa marudiano Yanga dhidi ya CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia. E bwana, kama ni mshabiki wa Yanga una nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako wewe, je, kukosekana kwa nani katika wachezaji hawa ni pigo zito ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club? Toa maoni yako katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma.